Babu,
Naam, naam, naam.
kuna siku kwenye kipindi kimoja ulisema uamini katika dhambi. Ni kwa nini uamini katika dhambi?
Kwanza nikwambie tu, dhambi kama dhambi, nafikiri ni mambo mabaya. Yaani tukizungumzia dhambi maana yake ni kitu kibaya. Lakini dhambi ilivyo ni kana kwamba kuna maeneo kitu fulani ni dhambi, kuna maeneo kitu hicho hicho sio dhambi. Kama ilivyokuwa haramu kwa baadhi ya watu kula nyama ya nguruwe na wengine sio haramu. Lakini watu wale wale, kwa unataka kuniambia watu wote wanaokula nguruwe wako kwenye dhambi? Ama watu wote ambao hawali nguruwe wako kwenye dhambi? Hapana. Ndio maana mimi nakwambia hamna dhambi. Dhambi kwa binadamu ni ujinga. Ukiwa wewe ni mjinga, wewe ni mwenye dhambi. Kama utakumbuka, kabla ya sisi kutambulishwa kwenye vitu vingine vya kututambulisha sisi dhambi, sisi tulikuwa Waafrika tunaishi kwenye vitu ambavyo ni mwiko. Hiki ni mwiko, hiki ni mwiko. Basi kulikuwa hakuna dhambi. Ni tabia mbaya kuwa mdokozi. Ni mwiko kumchungulia mama yako. Ni mwiko wewe kutembea na dada yako. Sio swala la dhambi hapo. Ilikuwa ni mwiko, na each of every mwiko iko na consequences. Dhambi tunakuja kuambiwa mambo ya ajabu. Tunaambiwa kutukana ni dhambi. Hivi wangapi wanatukana? Kwa hiyo ina maana wote hao leo wana dhambi. Unaona kabisa inaingia akilini. Si kweli. Matendo mabaya ndio yamekuwa regarded kama nini? Dhambi. Lakini mimi nakwambia matendo mabaya sio dhambi. Huwezi kuyaita dhambi. Yale tu ni matendo mabaya ambayo yanatakiwa yaadhibiwe accordingly. Umeelewa? Ujinga ndio dhambi. Ila ukiweza kuerevu, ukapata werevu, ukaelimika, ukaamua kuishi kwa upendo, hautakuwa na dhambi. Mimi nampenda huyu. Nikimpenda mtu ama nikimpenda jirani yangu, nitahakikisha anaishi vizuri, hapati shida, tutakuwa tuko sambamba. Simtendi kitu ambacho kitamuumiza. Lakini kama we ni mjinga, hutoona thamani ya hivyo vitu vyote. Kwa hamna dhambi. Hizo ni story tu. Ukiua ule ni uovu, umefanya uovu, utawajibika nao. Ukiiba umefanya uovu, wakikupata utawajibika nao. Ingekuwa tunaishi kwa kusema dhambi ni dhambi, basi tungekuwa tunafanya dhambi na kusamehewa, alafu tunaishi tu. Hapana, haipo hivyo. Ndio maana nilikwambia siku zile,